Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Bahari mbili zinakutana lakini maji hayachanganyikani. Umeona picha na video zinazosambaa kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha mahali ambapo bahari mbili zinakutana, lakini bado maji yake yanaonekana kutochanganyikana. Kama hujaona basi kwa taarifa yako, bahari mbili za Atlantiki na Pasifiki kuna sehemu zinakutana, lakini cha ajabu maji yake yanaonekana kutochanganyika. Upo mpaka kabisa katika maji unayotofautisha maji ya bahari moja na bahari nyingine. Wengine wanalihusisha tukio hili na nguvu ambazo hazionekani. Wengine wanaelezea ni miongoni mwa ishara kwamba Mungu yupo, na wengine hawaelewi chochote. Lakini ni kwa nini hasa kinachosababisha hali hii? Kuweka mambo sawa, lazima ieleweke kwamba si kwamba maji ya bahari hizo mbili hayachanganyikani, isipokuwa huchukua muda mrefu ama muda fulani kuchanganyikana. Kwa sababu gani? Twende tukamulike. Pasifiki ndiyo bahari kubwa kuliko zote duniani, ikikusanya maji kutoka Antarctica mpaka Arctic, kuanzia nchi ya kaskazini mpaka nchi ya kusini ya dunia. Kwa kuwa sehemu kubwa ya vyanzo vya maji yake ni theluji, kiwango cha chumvi kwenye maji ya bahari hiyo ni kidogo ukilinganisha na maji ya bahari ya Atlantiki. Kisayansi, maji yenye kiwango tofauti cha chumvi huchukua muda mrefu kuchanganyikana. Ushahidi wa hili inaelezwa kwamba eneo ambalo mto Amazon unaingiza maji baharini, kwa kuwa maji ya mto hayana chumvi tofauti na ya bahari, ukiwa umbali wa zaidi ya mita 200 baharini, usawa eneo hilo kuna maji ya baridi yasiyo na chumvi kabisa. Kwa hiyo sababu ya kwanza ya kitaalamu ya maji hayo kutochanganyikana ni tofauti ya kiwango cha chumvi kati ya bahari hizo mbili, bahari ya Atlantiki ikitajwa kuwa ndiyo yenye chumvi nyingi zaidi. Sababu nyingine inaelezwa kwamba kitaalamu maji ya bahari ya Atlantiki yanajongea kuelekea upande wa kusini. Wakati huo huo maji ya Pasifiki yenyewe yanajongea kwa mfumo ambao kitaalamu huitwa circumpolar movement, yaani mwendo wa kuzunguka kutoka ncha moja ya dunia mpaka nyingine. Kwa lugha nyepesi, maji ya Pasifiki yanajongea kwa mfumo wa kuzunguka duara, lakini yakitokea mashariki. Mkondo wa bahari ya Atlantiki una nguvu zaidi kwa sababu una uelekeo mmoja. Kwa hiyo katika eneo yanapokutana maji ya Atlantiki yanakuwa kwenye kasi tofauti inayokinzana na maji ya Pasifiki. Kwa hiyo yanalazimika kusafiri kwenye mstari mmoja ulionyoka kwa umbali fulani kabla baadaye kuanza kuchanganyikana. Sababu ya tatu inaelezwa kwamba kasi ya maji ya juu ya bahari ni tofauti na kasi ya maji ya chini ya bahari. Kwa hiyo pale bahari mbili zinapokutana, maji yanayoanza kuchanganyikana huwa ni ya chini kwa sababu ya kasi yake, kisha baadaye ndiyo maji ya juu nayo huchanganyikana taratibu kwa sababu ya kasi yake. Kwa hiyo ile dhana kwamba bahari hizi mbili hazichanganyikani si ya kweli, kwa sababu kitaalamu imethibitika kwamba maji hayo huchanganyikana. Haya ni maajabu ya bahari mbili ambazo wanasema hazichanganyikani, lakini mimi nakwambia zinaungana.